Nitakutoboa toboa, ujue sikiliza, sasa hivi sisi hatutembei na visu. Umesikia? Sasa hivi hatutembei na visu, hatutembei na mapanga. Sasa hivi tunatembea na peni. Tunatoboa toboa kama nyinyi.
Poa, vipi familia?
Kama kawa, vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kama kawaida. Tembeza kitu basi hicho.
Kwa mwanangu, sikilizia mwenyewe ndo ninaanza hapa.
Sema poa. Du, sema nini? Jana nilipitia kwa kina Devu, ujue yule mchizi anaumwa kinoma noma ujue. So poa ujue.
Sasa wewe ndugu yangu design wewe ndio kwanza ndio unajua jana. Mbona ulipa design anauma toka muda mwanangu yupo vibaya afu design bado chupu chupu tu. Yaani chupu chupu tu kuondoka.
Sema kweli poa.
Umeona?
Sema nini unazingua, tembeza kitu hicho basi. Agenda genda nacho. Vipi michongo sasa hivi inaendeleaje?
Da, design ndo kama hivyo mwanangu, ndo hivyo hivi mwanangu, ndo unavyotuona ujue. Kutwa tunajikuna kuna tu. Cha maana hamna.
Tangia kitambo michongo ndo kama hivyo tujakutana ile. Si unajua.
Da, ndugu yangu wewe acha tu. Sijui ndugu yako mwenyewe anaelewa nini.
Sikia. Ule mzigo ambao uliacha. Huyu hapa sijui anasema kuna dogo gani sijui alimpa huko yeye mwenyewe, yani maelezo anayotoa hata asomeki.
Afu ujue design ujue nini, mimi nawashangaa kitu kimoja. Kwa hiyo design kila kitu mnataka mimi ambacho mnachoniletea ni force kule afu niwape na nyinyi mule. Kila kitu mule, kila kitu mule. Kwa hiyo vitu vingine mnatakiwa mnyamaze kimya.
Kifo unamsikia ndugu yako anavyoleta hivi?
Mimi nikafikiri labda umemuelewa. Mimi simsoma wala nini.
Kwa hiyo si tuende kung'oka mwanangu, mali ule peke yako. Si tukifa je?
Sasa mali gani ambazo mimi nile peke? Kwanza zile mali zile laptop zenyewe nne afu zote mbovu. Umeona? Afu zile sijui design umechukua kwa fundi laptop ndugu yangu. Maana zile zina karatasi juu, nyingine zina moja imeandikwa sijui hii nzima lakini charge hamna, hii nzima lakini display mbovu, hii nzima kioo kibovu, hii nzima lamu. Sasa unafikiri utauza vipi?
Sema mchezo umeamua kutupanga, mali zetu bora ungeturudishia. Sasa hivyo ukituambia hivyo si unadhani tutakuelewa? Kifo unajua anazingua mwanangu, unajua anachukulia poa, pigo kama hizo anazoleta unajua si hatumaindishi. Anazingua ujue.
Sema unajua nini? Baadaye inabidi niende nikamcheki yule mwamba yule. Maana taarifa hizo taarifa mwenyewe ndo napata hapa kwamba anaumwa. Kwa hiyo inabidi niende nikamcheki.
Sasa unakaa na mtu mwenye taarifa kifo naye hujui taarifa mwanangu, siku nizingue ile.
Mimi sielewi, yani si unaelewa misha za maisha, sielewi chochote hapo unavyoniona. Kwa hiyo inabidi baadaye nimchimbie.
Hilo jambo zuri yeye. Jambo design la kusema kwenda kumwangalia ni heri sana.
We Feti. Feti. We Feti.
Naam mzee.
Toka asubuhi ulikuwepo wapi Feti?
Ile faza mimi nilitoka tu hapa one time. Kuna mwenzangu huko nienda kumuona alikuwa mgonjwa.
Nakukataza hiyo one time yako kila siku, one time yako, one time, one time nakukataza kila siku. Kwa nini hutaki kunisikia? Kwa nini unataka kuact kama mwanaume sio mwanaume? Kwa nini unataka kuact tabia za ajabu Feti?
Faza mimi mbona nakusikiliza faza?
Hutaki kunisikia Feti? Kila siku ni wewe, kila siku ni wewe Feti. Kwa nini unakuwa hivyo Feti? Jaribu kubadilika mwanangu. Eh?
Poa, mimi nipo ndani.
Ah! Mwenyezi Mungu, naomba unipe subira, naomba unipe hekima. Huyu mtoto anataka kunishinda.
Haya jamani, mboga mboga mboga, mchicha, matembele, mboga hizo. Mboga mboga mboga, mchicha, matembele, spinachi, mboga jamani, mboga. Mboga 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 jamani, mchicha mchicha unapita. Mboga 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 mboga, mchicha, matembele, spinachi, mboga hizo. Tunauza mboga jamani, mboga.
Mchicha, matembele, spinachi zinapita. Bibi mboga mboga. Haya haya haya. Haya jamani, mboga mboga mboga, mchicha, matembele, mboga hizo. Mboga mboga mboga. Mchicha, matembele, spinachi, mboga jamani, mboga. Haya matembele, hayo matembele. Mboga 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 mboga. Mchicha, matembele, spinachi, mboga hizo. Jamani, mboga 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 mboga. Mchicha, matembele, spinachi, mboga hizo.
Maua kama maua, dada mwenye nyota yako mjini. Mungu kakuumba kakuumba kweli. Dada nyota yako inawaka.
Wewe naye maneno mengi. Na kwenye maneno mengi najua kuna kitu, maana nakujua.
Kitu kipo ila sio kikubwa, kidogo tu cha wala sio kikubwa.
Wewe una dogo. Haya, hilo dogo lipi?
We naye. Kwa hiyo unaona kila siku mimi mtu wa makubwa tu. Siku nyingine kuna vidogo, ndo kama hivi vidogo nimekuja navyo sasa. Kwanza nimekumbuka Sheila yupo.
Hajarudi bado.
Choka dada. Pole udugu, ndo maisha hayo. Si wenzio tuna watu wa kutuhudumia, ndio maana hatuhangaiki na mabeseni babani kuuza mboga mboga. Wewe dada, jua lako hili.
Haya na muda tu. Kwanza nimechoka, natamani hata shule nimalize leo kesho. Yaani,
Kapumzike mdogo wangu, achana na huyu Bikidude.
Katulize fuvu shoga, maana umezunguka jua limekupiga mpaka basi. Katulize hilo fuvu, kesho shule. Haya mama mboga.
Haya. Wewe Bikidude, na unasubiri nini?
Kwa hata nisipumzike hata kidogo, kwa unanifukuza tena dada.
Ah, dogo ushalileta, ushalisema. Haya, unasubiri nini shoga yangu? Makubwa. Na wewe nenda kapumzike tu.
Nitaondoka.
Binti yangu. Nakuona kama kuna jambo unataka uniambie, lakini kama una sita sita kunifahamisha jambo. Hebu jaribu kunijuza kuna nini?
Ni kweli mzee, mimi kuna kitu nataka nikutell ile one time. Mimi hapa nataka niende nikasome.
Aha, ni jambo la kheri, ni jambo la maana sana. Kweli asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Umeshaona kumbe elimu ni ufunguo wa maisha, mwana elimu ni bora. Sawa, kwangu hapa utasoma na utasoma tena na tena na tena mpaka mwisho wake. Unataka kwenda kusomea nini mama?
Sikia faza. Mimi hapa nitaka niende hapo VETA. Nataka nikasome udereva. Imradi nichukue chopa nichochole barabarani niingize hata 200 300.
Umepigaje hapo?
Mzee, yani mimi namaanisha nataka niende VETA nikasome udereva imradi nichukue bajaji niwe natembesha.
Hilo swala la bajaji hapana. Kwa nini unataka kazi za kiume na wewe angali ni binti wa kike? Eh? Nikajua nanyambia faza, nataka nikasomee mambo ya hotel management, nataka nikasomee mambo ya upishi, unataka nikasomee mambo ya saluni, mambo ya mapambo. Eh? Unataka mambo ya udereva. Eh? Kazi za kiume ambazo haziendani hata na wewe. Feti.
Mzee, hizo itikadi unazoleta hizo itikadi za zamani mzee. Kipindi hiki hapa hakuna cha mwanamke wala mwanaume, wote tunapiga humo humo faza.
Hapana, mimi sitoshabiana na hicho kitu. Na kama kukusomesha labda ubadilishe fani nyingine, lakini fani ya bajaji hiyo VETA siwezi nikakupeleka.
Faza unazingua mzee.
Kwenda.
Wa mwanangu, fazangu anazingua sana yani. Simsomi wala nini. Yaani itikadi anazoleta anafeli sana yani.
K4. Kwani mchawi nini? Yaani anazingua kitu gani yani design? Alafu isitoshe ni mtu mzima ujue design unaweza ukafanya hata mambo yako mengine. Umeona? Na mzee nao ukisema umsikilize mzee na kuposio. Wewe kama unaona design mzee aeleweki, wewe mwenyewe una uwezo juu design unapangilia mambo yako na unasepeka na unakuwa unakaa kila mtu na mambo yake.
Sikia mwanangu, Mimi nimempangilia tu ile. Nikamwambia wewe faza, mimi hapa nafanya nitaka niende skuli. Nikasomea udereva, mradi nichukue chopo nifanye niingie lodi. Yeye anaanza kuleta pampala pampala nyingi, mbele nyingi, yani simsomi wala nisema tu ndo ile mzee.
Ah, sikia nikwambie design, ujue nini? Ujue wazee wetu wengine kwa jinsi ambavyo walivyo sasa hivi wanakuwa wanashindwa kutuelewa kwa sisi tunahitaji nini. Light kama mzee wako angekuwa anakuelewa kwa wewe unahitaji nini, yani angekusikiliza tu. Umeona, angekusikiliza wewe mwenyewe unafanya kila kitu ambacho unachokijua wewe. Umeona kitu kama hicho? Lakini kiukweli yani hapo kweli kazingua. Alafu tena akuresponde hapo design ndio inakopo sio. Hata mimi mwenyewe namuona kwa ile sio
Eh? Sikia. Kumbe yule demu ndo anapendezaga vile.
nani
Si huyo hapo bwana.
yule wa skuli.
Ushasikia. Namsindikiza mtamaa anasema.
Ah, afu na wewe mwenyewe ndugu yangu. Yaani design wewe kama kunguru ukiona mzoga tu kwa kwa kwa. Na si mwenyewe umesahau hapa kisa mzoga ndugu yangu. Hamna shida, mimi naishi nayo hii hapo, si mwanangu.
Wa vipi?
Fresh tu niambie.
Ah, sema nimekufukuzia ile so, yani so poa. Vipi lakini uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Ile juzi ile nilikuwa umenivalia umebeba mboga mboga yani. Afu leo umenivalia ile kisistadu. Sasa umependeza.
Asante bana, maana mboga mboga ndo zinazonisomesha.
Mboga mboga ndo zinazokusomesha. Wazazi wako wako wapi kwani? Maana yani naona umebeba jukumu zito sana afu ukija kuangalia ni binti mdogo sana. Ila usije ukasema nakuchimba. Nimefurahi sana kukuona.
Haya, kawaida tu, usijali.
Basi poa.
Haya, asante.
Siku nyingine tutaonana.
Usijali.
Ah, baba. Wapi tena na mizigo?
Nataka niende kwa mzee wangu mmoja hapo kwa yale masuala yetu yale. Nakumbuka? Nitakupeleka huo mzigo.
Haina shida baba, mimi nitapeleka.
Tapeleka.
Sema sasa nataka niingie ndani badilishe nguo mara moja, maana kunguru ameninyia hapa. Sana imechafuka.
Mwangu hata kufutafuta hata kidogo muda.
Hamna, anabadilisha tu mara moja hapa baba.
Nabadilisha. Haya basi fanya hivi, lakini mzee nimemwahidi nimkute.
Odi. Odi wenyewe. Odi.
Wa vipi? Mbona makelele kwenye miji ya watu? Hodi mara moja, hizo zingine kelele. Vipi, mbona mung'unya maneno eh?
Nilikuwa nimeagizwa mzigo na baba niulete hapa.
Poa, mzigo umefika. Vipi? Kuna kingine? Mzigo tayari ushafika.
Hamna. Samani. Kwani wewe ndo unaishi hapa?
Wewe vipi wewe?
Oya, we, hebu lete hayo. Sikia. Hii itakuwa dhahabu hii. Hebu toa eleni, toa eleni haraka sasa hivi. Nigee eleni. Wewe. Usiniletee masiala ujue, usiniletee masiala kabisa, usiniletee masiala katika kazi zangu ujue. Nitakutoboa toboa ujue. Tulia hapa, unaenda wapi? Alete hapa. Toa cheni. Fanya haraka. Fanya haraka. Mbona chelewa chelewa? Unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Nitakutoboa toboa ujue. Sikiliza, sasa hivi sisi hatutembei na visu. Umesikia? Sasa hivi hatutembei na visu, hatutembei na mapanga. Sasa hivi tunatembea na peni. Tunawatoboa toboa kama nyinyi. Nipe viatu. Tembea.
We dada unanitisha unajua. Unataka moyo wangu uchomoke au?
Yanikuta huko mdogo wangu. Yaani bora hata uchomoke moyo wako kuliko ningekufa mimi. Mdogo wangu nimeibiwa kila kitu changu cha thamani. Yaani sijui hata nilie kilugha gani mwenzio.
Sema soma la tatu kama kweli umeibiwa wewe.
Ndio hivyo mdogo wangu. Yaani afadhali hata wangeniachia hata simu tu nipate kuwasiliana na shemeji yako.
Unamkumbuka na shemeji tena? Wewe kweli ulikuwa hujafanya ipasavyo. Yaani hadi unamkumbuka shemeji? Hujafanya ipasavyo wewe.
Hembu na wewe. Baada unipe moyo. Ndio kwanza sijui unaongea nini.
Ah, utajua mwenyewe unamkumbuka na shemeji. Kweli wewe umeporwa kweli wewe?
Si unajua tena design, si unajua tena mazingira kwa jinsi ambavyo alivyokuwepo. Yule mtoto mimi nilimwambia toka muda. Na yale mazingira mimi nimempa, alafu tena mwisho wa siku kitu ambacho alichokifanya sicho. Umeona? Mimi mwenyewe sijategemea kama vitu ambavyo, alafu tena nawe mwenyewe unajua kila kitu. Sasa mbona imekupo vile sasa?
Yeye aliniambia baadaye.
Sasa amekwambia baadaye vipi? Sasa sikiliza. We design wewe inuka hapa.
Mm.
Afu nenda. Mwambie bwana kaka mkubwa anataka yale mazingira yake. Let kama akikwambia bwana baadaye.
Mm.
Akikugaia njoo nayo. Let kama hajakugaia wewe niambie, mimi mwenyewe nitajua kitu gani cha kumfanya.
Sawa poa, nakuelewa.
Unajua nini? We binti mzuri sana. Na bado mrembo. Alafu tena hizi pigo ambazo unazozileta sio na uendane nazo kabisa. Na hizi sio pigo zako, unahitajika ubadilike. We mbona mzuri tu, alafu tena una shepu nzuri, una rangi nzuri. Yaani ni binti tu wa kwenda.
Sikia. Hizo pigo unazotaka kuleta sikuelewi. Pigo unazotaka kuleta yani sikuelewi kabisa. Hapa kila mtu amekuja hapa, wewe vuta kitu ambaa. Dadako huko na bimdashi wako ndo warembo, sio mimi hapa.
Mimi nahitaji nikubadilishe. We bado mrembo. Yaani design wewe kwa jinsi ambavyo ulivyo.
Oya.
Sasa
Nitakuzingua sasa hivi hapa. Sawa eh? Hizo pigo unazoleta hizo sikuelewi kabisa. Nitakucharanga muda huu. Unavyonichukulia mwanangu sio, sawa eh? Mazoea unataka kuyaleta mimi siyaelewi wala nini. Dakika ya mwisho nitakuja kukumwaga sasa hivi hapa. Sitaki tena mazoea na wewe.
sio hivyo kivo.
Hizo pigo unazoniletea hizo za kichokochoko siziniendishi wala nini, sawa eh? Dakika ya mwisho nitakuja kukulalua lalua mimi.
Sasa mimi nimeongea nini kitu ambacho kikubwa?
Ndio nakuelekeza.
Sasa mimi nakwambia kitu ambacho kilichokupo ndani ya hisia yangu, alafu tena.
Vipi?
Safi tu, kumbe wewe.
Acha nikupokee. Naona umetoka kwenye mihangaiko mihangaiko yako. Kwa hiyo unaipiga hapa au sio?
Hivyo hivyo wewe acha, tunajua kali.
Pole.
Asante.
Tunaweza tukaenda.
Haya twende.
Themanini. Mara mwisho hata hukuniambia jina lako.
Mimi naitwa Sheila.
Ah, Sheila. Mimi unaniita Feti. Ila sema napenda kujiita Kifua, ile si unaelewa mazingira swaga hizi.
Haya, nashukuru kufahamu.
Sasa mimi natamani sana uwe rafiki yangu aisee, kama itawezekana.
Lakini ndio usiniletee mambo yako ya ajabu. Sitaki.
Mambo gani?
Usijali, ila tu sitaki mambo ya ajabu. We dada vipi? Kwema? Mbona sikuelewelewi? Kwema?
Kwema. Yaani mwenzio hata sielewi mdogo wangu. Yaani huyu Chito siku zote hizo hata kunitafuta. Yaani hata ajali chochote kuhusu mimi. Mbona mimi najali kuhusu yeye?
Ukishaona hivyo jua kuhitaji shobo zako tu.
Wewe naye achana na mimi. Alafu wewe si mwanafunzi? Basi dili na shule tu. Na kingine unajua kabisa wewe muuza mboga mboga. Kwa hiyo ya kwangu hayakuhusu tena, achana nayo kabisa. Dili na shule na kuuza mboga tu basi.
Basi usingenishirikisha kwenye mambo yako.
Sheila, Sheila, rafiki yangu, badilika. Mtaa mzima huu unanuka wewe dada, mtaa mzima unasikika wewe kila unapopita. Sio mama, sio mbaba, sio watoto, sio mwanaume, sio mwanamke, anakunyoshea wewe kidole. Yaani kila mtu anakupa wewe sifa mbaya, sifa chafu. Badilika rafiki yangu, hizo sio sifa nzuri.
He, Cheusi, kuna nini kwani? Maana ndio moja nakusikia wewe. Kuna nini?
Sheila, kwa hiyo na mama nataka kusema kwamba hujui chochote kinachoendelea. Yaani mtaa mzima huu kajua, alafu wewe unajifanya usijue eti kinachoendelea, wakati wewe ndo mwenye tukio lako. Hujui kinachoendelea. Hebu acha ubabaifu rafiki yangu. Tena badilika, badilika. Yaani mtaa mzima hapa kote huku unasikika na unaongelewa wewe kuwa una mahusiano ya kimapenzi na yule tomboy. Shoga yangu unatoka na mwanamke.
Astaghfirullah. Cheusi, Cheusi, hebu acha mada zako hizo. Unajua unanikwaza eh? Unanikwaza Cheusi. Naona safari yetu inaishia. Niache mimi niondoke zangu.
Sheila, yani unavyojifanya kama vile hujui kinachoendelea. Haya, ona unavyosikia haya sasa. Umeamua kuondoka. Njoo tuendelee kuongea. Yamekuuma kumbe ni kweli eh. Badilika rafiki yangu. Hebu tafuta kwanza mwanaume. Yule si mwanamke mwenzio wewe.
Oya Cheusi, acha dharau. Acha dharau.
Sikia nikwambie, sio dharau, mimi nakwambia kweli. Badilika rafiki yangu. Sasa kwani uongo? Wewe utoki na mwanamke mwenzio, utoki na yule tomboy wewe.
Hebu acha kauli zako bwana. Acha kauli zako za kijinga wewe.
Hebu niache.
Oya vipi? Wewe msikia. Siku nyingine ukiendelea kumkunja kunja Sheila, nitakunyonya mavuzi yako yote hayo.
Yaani kwa ndo umeamua sasa kunidhihirishia dhahiri kama kweli wewe unatoka na mwanamke mwenzio jamani. Dunia imeisha hii.
Shemeji.
Kwema.
Kwema tu vipi?
Safi. Mambo.
Poa vipi?
Safi, vipi kwema?
Poa. Poa Sheila. Mimi napita hivi.
Sawa basi baadaye. Niambie shemeji yangu, yaani sasa hivi huonekani.
Nipo shemeji, nipo. Kwanza vipi? Yule rafiki yako?
Yule ni rafiki yangu afu zaidi ya rafiki. Yaani tuseme ni mtetezi wangu labda.
Mtetezi? Sasa yule si mwanamke kama wewe, anakuwaje mtetezi wako?
Uelewe tu ni hivyo rafiki basi.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, nyumbani unakuja lini? Maana dada akakumisi ile mbaya.
Mwambie asiwaze, wewe namtafutia vichenji kidogo, bali nikija hata mambo yawe safi.
Itakuwa vizuri na mimi siku mbili nilikuwa nauma. Kwa hata nilikuwa ukifika nyumbani simu.
Au sio?
Lakini sasa hivi nitakuwa nyumbani.
Sawa, haina shida.
Fanya hivi shemeji yako, lakini naomba hata buku mbili basi.
Nilijua yani shemu wewe uniache hivi hivi. Aje kuta ukaniacha hivi hivi. Sema sio swala, mimi si shemeji yako. Sio shemeji, hapa kuna buku jelo.
Hivyo hivyo leta.
Hamna, hii jua nataka nipande gari. Wewe chukua hii buku.
Haya basi, asante.
Sawa, sema msalimie rafiki yako.
Vipi?
Poa. Niambie.
Fresh, mbona upo nje?
Nimekuta dada kafunga mlango afu kaondoka na funguo. Nimekaa nje muda mrefu afu nina njaa.
Sikia, saa mwenyewe hapa sielewi. Na buku tu hapa.
Asante.
Poa basi, mimi napita.
Haya, karibu.
Poa.
Vipi mwanangu nini?
Da, fresh ndugu yangu, vipi?
Kama kawa, mbona K4 simuona akitimba maskani?
Wewe mwenyewe si unajua design maskani hapa kila mtu atulie. Wewe mwenyewe si ulishaondokaga. Ulienda huko kusafiri na ukarudi. Kwa hiyo mwenyewe labda atakuwa na mitikasi yake. Huenda atageuka hapa hapa.
Sema baridi, ngoja nimcheki kwanza. Vipi hapo K4? Kama kawaida. Dah, nimetimba maskani hapa sijakukuta, ngawa nakuulizia hapo wenyewe nipo na Ninja anasema juu ulipo. Eh? Na vipengele? Du, kweli noma. Sema haina noma, ngoja tutakutana tutayapanga vizuri. Baridi, mimi nimekuelewa. Poa.
Vipi hapo sasa kupangilia vipi? Ana issue gani? Kama kuna issue ya kazi niambie bwana. Wewe si unajua tena design dakika mbili mbele ujue. Kwa sikuelewi ndugu yangu. Wewe nipangilie bwana, kama design kaongelea mazingira ya mishemishe, mimi kama kawaida ujue tuzame wote front, mwenyewe sina kitu ujue hapa kwenyewe ambapo unapoona ujue.
Sema nini wewe mwanangu unazingua? Sema nini umesikia mchizi? Unazingua sana Ninja mwanangu. Mazingira gani ya kumfanyia K4?
Sasa nimfanye mazingira gani?
Wewe uelewe kama ile familia au?
Kwa nini sasa nisielewe kama yule ni familia na familia yetu na ndugu yetu yupo hapa maskani muda wote tupo naye na tunaishi naye. Kitu gani ambacho alichokwambia wewe kigeni yani?
Mimi nilichomfanyia mpaka akashindwa yeye kuja hapa maskani.
Sema mwanangu, wewe unachukulia hapo, afu uko unapoenda tutaumizana ujue. Jiangalie mwanangu ujue. Hizo pigo unazokuja nazo ujue tumaindishe ile familia. Wewe unafanya vitendo vile kama familia afu wewe vipi mwanangu wewe?
Sasa si jambo ambalo la kuongea hapa, kitu gani ambacho mimi nilichomfanyia ambacho yeye kinamfanya asiingie hapa maskani?
Mimi nakuuliza kuhusu familia unasema ujue, afu msolopa wote kanipangilia unajua. Sema nini? Hizo pigo unazoleta mimi nakwambia tutakuja kuumizana.
Ndio hivyo fundi, wewe mwenyewe si unajua tu mimi yule demu mimi nampenda toka muda, ujue muda mrefu tu.
Unasema yule demu unampenda? Angalia sasa pigo unazoleta. Wewe umeshindwa kuona mademu wote kwa kupenda mpaka umpende. Wewe si familia ile pale tunaishi naye.
Ujue nini, sikiliza nikwambie. Alafu wewe design unanikolomea mimi kitu ambacho mimi sikijui. Wewe sema ni kitu gani ambacho alichokwambia yeye.
Angalia hizo pigo unazoleta, wewe unaleta noma ujue.
Ah, wapo mambo.
Tutakuja kuumizana, mimi ndo nakwambia tutakuja kuumizana.
Alafu mtu kama wewe ndo kama unanigeuka hivi. Wewe unasema huku pigo hizo hataki, kumbe baadaye ile design ujue wewe ndo unaruka naye.
Sema mwanangu hicho unaleta dharau sasa.
Usiniambie mimi naleta dharau kitu kama hicho ujue ndugu yangu ujue.
Oa, sikia mwanangu ujue. Oa, angalia tutaharibiana dakika zero.
Ah, kwa hiyo mimi nasimama na basi mimi nakaa.
Hizo pigo unazoleta mimi sijamaindisha, afu ile pale familia umesikia? Tutakuja kukanyagana wenyewe kwa wenyewe maskani mtaona noma umesikia?
Poa bwana ndugu yangu, mimi mnyonge kwa kuwa design ndo mmepanga tu nyinyi wenyewe, sawa, hamna shida. Mimi nitafanyaje tena? Alafu tena mtu kumwambia tu hisia yangu kwa mimi nampenda. Umeona? Kwa hiyo imekopo gumzo. Wewe unamuona msela, yule sio msela. Yule demu bado design kila mtu ukimuona kwa lazima upate hisia.
Barede mwanangu, hicho ulichofanya tutakuja kuumizana, mimi ndo nakualika mara ya mwisho. Sema barede mwanangu, tutakutana, ila sijapenda ndo nakwambia.
Ah, wewe hata kama wewe mwenyewe kama ukikataa mguu hapa, wewe kataa tu mguu hapa, mimi nitaishi hivi hivi tu. Wana kibao si wanakuja hapa.